Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support guys. I really appreciate your support. My returning subscriber, I salute you guys. I salute you, I salute you. My new subscriber, welcome to the family and feel appreciated. So guys, to own Milly wa Doc, for those who don't know her, Milly wa Doc has passed away a few days ago. Amekufa a few days ago. So kuna hii story yenye inaendelea kwa familia yake, ati mara wanataka 2.5 million. Mambo imekuwa tu mingi, mara hawajalipa rent, mara sijui watu hawajamtoa kwa moja, hawajampeleka kwa mochari. Kuna a lot, yani kuna a lot zinaendelea. Mara sijui wanataka ati wafunguliwe account sijui gani. Yani kuna a lot inaendelea. So na hii a lot kuna mwenye amesimamia hii mambo ya mchango huko TikTok. So watu wa TikTok wamekasirika na wameongea na wakapanga na wakapangua na wakafanya kila. So nataka niekee clip hapa nyuma msikie guys wenye walikuwa wanapanga. Alafu pia kutumia video sura nasikia ule Zack mwenyewe ameshikwa, huyo chali yake. So stick around, watch this video till the end, alafu you give me your honest opinion in the comment section. Yo.
Tuambie kwa nini mko kwa hii nyumba na mjalipa rent.
Haya, sawa sawa, wacha tujaribu.
Hata mni drop ama mni block sawa, sina shida. Lakini kwa nini mko kwa nyumba ya wenyewe na mjalipa rent?
Sawa, wacha
Peter, honestly, acha nikwambie kitu. Acha nimjibu. Honestly, Peter, huwezi blame hawa kwa rent arrears. Hawakuwa wanajua kama kitu itafanyika.
No, they already know. They had from the first meeting, Mwiti skiza, from the first meeting they knew they had a rent arrears.
Huwezi wa blame honestly.
Mpaka saa hii niliwaambia leo Brian akuwe next of kin. Number two, nyumba ikuwe imelipwa. Number three, mwili ya miliki imehamishwa. Slick amenipigia leo 2 hours na ameniambia mwili imehamishwa, lakini rent haijalipwa na familia ina pesa na tuko na 2.5 million budget. Hiyo pesa inatoka wapi? Mwiti, mimi leo sinyamazi, mniue.
Okay, sawa, naweza communicate.
Hii familia inataka kuadresiwa. Why was Milly saying ana familia mkiwa hai?
For the sake of ana tu.
Why was the family not there when Milly was crying?
No, Peter, aki for the sake of the kids.
No, Mwiti, why was the family not there when Milly was crying online?
Aki ona tu Brian ako hapo. Oh, Peter,
Kwa nini familia ilikuwa hapo?
Peter, Brian ako ona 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 Peter, hata Brian ako hapo.
Sasa wanatuwekea budget ya 2.5 million. Kwa nini?
So hata kutulia man, aki tulia kwanza aki.
Okay, niongeleshe na kusikiza Mwiti.
Pole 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 Peter.
Okay.
Ai. Pole pole tu like hata unaona tu man, usimuongeze stress zingine na akuwe confused. Sisi ndo anatutegemea imagine. Achana na kijana azike mama wake tuna amani yake. Tuache tu hizi. Ah. Haya.
Kama familia imekaa chini, wanataka kupeleka Milly wanataka kumpeleka kwa makaburi, na wakati Milly alisema achomwe.
Peter, ni communicate my G.
Wacha tuongee na Mwiti kwanza, tulia, utaongea my G.
Ah, Peter.
Nataka kuongea na Mwiti. Kwa nini Mwiti? Kwa nini Milly alisema achomwe na hii familia inatupatia 2.5 billion million that is, alafu Milly alisema achomwe na watoto wake mmoja aende Germany na mmoja atakuwa taken care of. Kwa nini saa hii tuko hapa kuchanga na Milly alisema hiyo pesa yenye mnatumia kuchanga muende mpeleke Children's Home?
No Peter, hata sisi tunachanga juu ya Brayo. Na Brayo atafanya aje? Sisi wenye tunachanga actually, hata mimi nimechanga for the sake of that one.
Tell you, unaona hii familia? Nyamaza Mwiti. Unaona hii familia, wacha niwaambie ukweli.
Yeah. Na okay, okay, basi acha kujibu.
Na kesho mwite. Nyamaza Mwiti, nyamaza. Unaona hii familia yenye iko hapa?
Okay.
Wacha niwaambie ukweli, wane drop. Hii familia iko hapa, they are greedy, they are people who want money, they are people who are looking for money, they are people who are commercializing the body, they are people who do not care, and they do not care about Milly.
No,
Milly will not be crying akiwa hai. Sahi hakuna kushuka goti hii dunia, sahi tuko hai. Hakuna kitu hapa. Let's be honest. This family is greedy. This family wants money.
No, Peter, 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 you cannot do this.
This family wants money. Hakuna hautatuliza Mwiti.
Honestly, mdrop.
Yes, they want the money from TikTokers. Kwani nawaogopa na wako hapa? Kwani nawaogopa? Mniite mahali mko, niko na gari, niko na full tank.
Hapana, Peter, Peter, no.
Niiteni kuje niwaambie hapa.
Peter, you cannot do this honestly. No. Peter, hapana, hapana.
And why, no, why was Milly crying alone?
Not now. Not now, Peter.
Hakuna familia moja mwenye aliwahi mpatia shoulder to lean on. Hakuna.
Wacheni kujidanganya. Hii familia ni greedy. Sasa hii tunajua familia ya Brian na Sheila na mama yake ambaye amekufa. Sasa hii okay, Sheila atapelekwa Germany. Huyu Brian ataishi aje? Familia inatoa budget ya 200,000 ya nguo. Nguo 200,000. Hamna nguo. Hamna nguo. Mungu mmoja mnikini drop hapa nafungua live na nitakasirika. Muni drop, siwaogopi.
Peter, unajua nini Peter? Tunasaidia Brayo. Achana na mambo ya familia wewe tu. Oh, like just look at the nini, angalia Brayo. Brayo ako solo. You know tunasaidia just for him. Acha tuache tu siasa for the time being mpaka azike mama.
Sasa Mwiti, nikuulize swali. Hujas ama nikuchezea audio sahi?
No, usinicheze, najua nimeshazipitia.
Mwiti. Okay. So why was Milly crying while this family was there?
No, but this is the wrong time, Peter.
Not the wrong time. It's the right time to tell the family that hamfai kuwa mnaangalia mali ya Milly, pesa yenye inatoka na Brayo. Brayo, nakupenda sana. Na hata ujue idea yenye create account yako imetoka kwangu. Huyu Slick ndiye alipiga leo 2 hours. 2 hours, muulizeni kama ni ukweli. 2 hours, huyu Slick. A brother to Milly ndiye amenipigia 2 hours. Hakuna kudanganya, no sugar coat. Wewe Slick umenipigia 2 hours.
Mm.
Ni ukweli?
Mm.
Kwa nini hawa familia wanajifanya wanampenda mkufi akiwa amekufa? Wacha tuwaambie ukweli ndio iwaume. Haki ya Mungu mniite saa hii nakuja hapo penye mko. Ati 2.5 million na hata hamna 100,000. Mwitia unataka kunituliza 2.5 million. Familia hata ilihamisha leo mwili ya Milly leo ndio ilihamishwa. Wewe Slick, ongea ukweli. Leo ndio umehamisha mwili ya Milly
Ni jana.
Jana wakati tumechamba familia. Nataka kujua nyinyi kama familia mlikuwa mmekaa hapo chini, out of 2.5 million mko na nini? How much do you have as a family, as a committee?
Ongea basi. Haya, ongea Slick.
Okay, iko hivi, venye story imetokea, sisi jana tulimtoa, kulikuwa kunaitwa PGH, tukampeleka huku kunaitwa Umash. Alafu kwa historia ya nyumba alikuwa na rent arrears ya 265K. Tulishikana tukamanage kutoa 100 tukalipa, ikabaki 160, 165, yeah. Kwa sababu alikuwa anataka kuleta problem. Yeah. So hivyo ndo ilikuwa, na kama kuna makosa mahali tuelezee tu, tuta kwa
Kosa because the first person who is your in-law mwenye alikuwa anasoma budget alisema it is 195. Leo imefikaje 265,000?
Imefika, tulilipa 100K, tuliweza kulipa 100K, so ikabaki 165,000.
Nataka kuuliza siri, are you the one who called me for 2 hours?
Yes, mimi ndo nimekupigia tukabonga na wewe.
Thank you. You are a brother to Milly. Na hukutaka drama. But let me tell you the truth. This family of yours, the husband plus the husband's family plus the mother's family, wako greedy and they want money from TikTok. Now Brayo, we don't even feel safe akiwa hapo, akiwa amewekewa 10 million na familia.
So guys, hivyo ndio venye mambo iko. I hope mmesikia story na mmeelewa vile mambo penye pia mambo inaenda. So you guys, you can give me your honest opinion there in comment section. Unafikiria ni unasema nini? Hii maneno unaiona aje? Itakuwa vizuri, itakuwa mzuri kwa mbele? Unaona aje? But all in all, yote tisa, Milly amekufa, ARP, rest in peace kwake na watoto wake, Mungu awalinde tu. Hiyo ndio tunaweza sema tu, Mungu alinde watoto wake, sababu it's not easy to lose a parent. Mungu apatie nguvu hao watoto wake. Yep.